Kwenye Simba pawepo na mchele, pawepo na wananchi. Hapana, palipo na wananchi kuna chakula kama unavyoona. Chakula hiki hapa, hii ni super from Mbeya nasi tunakuja nao, tukimaliza kama hivi wananchi tunaogawa. Huu mchele na masharti madogo tu, tukifungwa hauruhusiwi kwenda nao nyumbani, lakini tukishinda unaenda nao nyumbani, wanakula watoto, kesho wanaamka wako vizuri, wananchi tuna enjoy.
Ndio. Wananchi wana enjoy. Sawa, mmeshinda goli 1-0.
Unaupika wewe au wanapika watoto?
Matokeo haya umeyapokeaje goli 1-0?
Matokeo tunayapokea vizuri, tumeridhika. Watoto wazao ambao hawapati nafasi wamepata leo nafasi, wametuonyesha uwezo. Uwezo ni kupata pointi 3.
3. Ndio.
Umenielewa? So ile papato wamecheza mpira mzuri, tumemiliki mpira. Watoto wa Kinondoni tumewaonyesha kwamba mpira wanacheza wananchi, wananchi, sio Simba. Simba ni kazi yake ni kula nyama kwa kale, hana mpira tena. Mpira siku zote wawekeze, waambieni wawekeze kwenye, sio maneno. Sisi viongozi wetu hawajawekeza maneno, wamewekeza mpira ni pesa, wanachukua, sio wanaenda kuchukua, wanaenda kuvunja mikataba ya mchezaji, ndio inavyotakiwa. Umenielewa? Sio mchezaji unapewa wa bure, hapana. Vunje mkataba, ndio muona team player.
Okay,
Mpaka sasa baada ya kupata hili goli leo na amepata alama tatu muhimu, unadhani kuna yoyote yule ambaye anawanyemelea katika mbio za ubingwa hususan mtani wenu?
Sasa hivi tunapiga mazoezi kuelekea shirikisho. Sisi ubingwa tayari hapa. Japo wanatuambia walijua tunatoa suluhu na watoto wa mjini. Maana walisema sisi tunaenda kukutana na watoto wa mjini. Kinondoni walijisema watoto wa mjini. Kazi yao waendelee kukusanya mapato tu. Mpira hawawezi.
Okay, kiwango cha Clement Mzize unakizungumziaje siku ya leo ambapo tumeona amekuwa na kosa kosa nyingi sana?
Kijana bado anafua, anafuliwa na mwalimu. Sawa. Ipo siku huyo kijana atakuja kuhitajika na Man City. Si unaona kama Man City wanavyosuasua sasa hivi na mara wanapitwa na Arsenal wanatoa suluhu.
Man City ya Ulaya.
Unazungumzia kuna Man City nyingine?
Kuna Man City ya Ilindi huko.
Hapana, kuna Man City moja tu ya England. Yule kwa mfano akacheze na Clement hapa na Haaland. Ni mfumo mzuri sana ule, akiupata ule kocha lazima Arsenal atakuja kupiga magoli 7, 8, 8, 10, umenielewa? Wakipatikana. Clement ni zao la Tanzania ambalo mwalimu analifua, anamfundisha kaa sehemu kama umeona amepata nafasi 3 katumia moja. Ndio sio apate nafasi 3 afu akose zote, hapana. Kaonyesha umahiri wake.
Sawa.
Tuje kwa mchezaji wenu sasa.
Tumalizie kwenye mchezo wenu wa kimataifa mnapokwenda kucheza huko Mali katika mchezo wa kimataifa. Leo tumeona mwalimu pia amewaanzisha wachezaji wengi bench kwa ajili labda ya kuhifadhi energy katika mchezo wenu wa kimataifa. Tarehe 26 mnashuka dimbani Mali. Unazungumzaje huu mchezo?
Kwanza kule Mali sisi tuna wenyeji. Wenyeji wetu ni Diarra Protector. Tukifungwa tutamuuliza kwa nini tumefungwa nyumbani kwako? Umenielewa? Yule ndio mwenyeji wetu. Kuna watu wanaenda kutupokea. Kuanzisha vile ni mwalimu ili wachezaji wasije wakaumizwa. Umeona watoto wanafika mikuuni, kwa mfano wakiumia asije akaumia Mayele tukashindwa. Sisi malengo yetu kwenye shirikisho ni kufika finali. Tunapochukua kombe la shirikisho, sawa, ndio hapo tunapokuwa. Tukishachukua ile kombe tunataka tena na kombe la klabu bingwa. Huwezi kuchukua kombe la klabu bingwa bila kuchukua shirikisho. Hamna kitu kama hicho. Huwezi kufika form 4 hujasoma shule ya msingi. Hiyo ni shule gani? Sisi tunataka kwanza hili la chini.
Okay, tuzungumzie kiwango cha Fiston Kalala Mayele siku ya leo kwa sababu tumeona namna ambavyo alivyokuwa akipokea mipira mingi, alikuwa kama ana uoga fulani hivi.
Hakuna uoga wowote. Umene, hamna uoga wowote alioonyesha mchezaji Mayele. Anaogopa, unaona wanafika sana wale. Unajua hii mechi ilikuwa ishamalizwa mapema. Kwa nini sasa uanze kupalamiana na hawa vijana? Hapana, unacheza tu na press kidogo, maisha yanaendelea.
Tumeona mwalimu amemwamini Kibwana Shomari kumwanzisha katika mbavu ya kulia.
Sio amemwamini.
Je, ni wakati sahihi wa mwalimu kuendelea kumtumia hata katika mechi za kimataifa, awe anaanza au awe anacheza full game?
Sio yani yule alikuwa anacheza first 11. Umenielewa? Na anacheza first 11. Tumeenda kucheza na hajaanza, salianza.
Anamwamini kijana, anapambana, kijana mzao ni tunda letu la Tanzania. Bado linaendelea kuiva. Ipo siku yule kijana atakuja kuwa mzuri zaidi na pale alipo. Ndio maana mwalimu anajaribu kumpa nafasi kila siku ili aendelee kuzoea.
Okay, zungumza sasa na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wenu ugenini kule dhidi ya Real Bamako ya Mali.
Tulikuja kuiaga timu yetu. Sasa hivi tunaitakia safari njema timu yetu. Kesho wanaondoka saa 4 kwenda Mali. Tunawatakia safari njema. Wanajeshi wameagizwa na rais wetu wakapambane. Wanajeshi tumewatuma, wanaenda kutuletea matokeo mazuri, alafu tunaongoza kundi.
Shukrani sana.
Asante sana mzee wa mchele hapa.
Salimia familia nyumbani.
Uwe nawatakia nakuja na ubwabwa umebaki huu hapa. Ubwabwa sio huu hauivi. Huu tatizo lake ni moja, tukishafungwa huruhusiwi kurudi.